Runinga ya Citizen.
Na michezo ya kitaifa ya shule za upili imeingia siku ya tatu hii leo, upinzani mkali ukijitokeza katika timu ya kutoka Nyanza Magharibi na Bonde la Ufa. Agoro Sare ya Nyanza, Shanderema ya Magharibi na St Anthony ya Bonde la Ufa zikitoa kucha kwa ari ya kutinga fainali ya soka kwa wanaume. Wakina dada Butere ya Magharibi, Wiyeta kutoka Bonde la Ufa na Madira ya Magharibi zote zilionekana na kufuzu kwa robo fainali. Kando na soka, shule mbalimbali kutoka maeneo 8 ya taifa zinashiriki michezo ya kikapu, raga, voliboli na mpira wa pete. Kwa sasa mechi zinaendelea katika uga wa Bukhungu, Nyanza za shule za upili na Kakamega na Mukumu. Steve Shetera alikuwepo hapo jana, hapa taarifa yake.
Ubabe wa soka kati ya Nyanza na Magharibi umeibuka katika uwanja wa Bukhungu katika michezo ya kitaifa ya shule za upili pale Agoro Sare ilipokuwa ikikabiliana na timu ya Shanderema kutoka Magharibi.
Mama tamu kwelikweli, kitu kinakuja kupigwa hapa, hatari.
Agoro Sare ilitoka nyuma na kulazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Shanderema.
Si tulikuwa na lengo ya kushinda hii game, ila tulikuwa tunasikia hiyo Shanderema ni timu ngumu, lakini tumecheza nao tumepata ni timu tu sawa na hizi timu zingine. Tulikuwa tunataka kushinda, ambayo venye tumetoka sawa 1-1, si furaha kwetu sana.
Tuliamua kuunga mkono Agoro Sare tufike hapa. Game ya leo ilikuwa game ngumu sana kati yetu na hii timu ya Kakamega. Na vile vile mmeona Kakamega wamepoteza chances mingi.
Hii talanta tumeona hapa leo inapotea wapi? Sisi kama mashabiki tumejitokeza. Hii ni mpira ya shule, leo ni siku ya kazi, lakini mafans wamejaa uwanja mzima. Mafans wamejaa uwanja mzima. Kwa hivyo hii ni kwa wale stakeholders wa football. The ball is in your court. You are messing the fans, you are messing Kenyans at large. Do something about football.
Kocha wa timu ya wavulana Shanderema Kevin Asuba anamkosa pakubwa nyota wa timu hiyo Mark Shaban.
Kuna timu tukutana, the more una proceed mbele timu inakuwa ngumu. So you have to work on the weaknesses and improve on the strength. Mark Shabani yuko amekuwa kwa bench ingawa ako na injury kidogo yenye siwezi mweka, aliumia kwa kikombe cha Padimba ya Safaricom. So tunataka recover by maybe tomorrow, the next day atakuwa sawa.
Kwa upande wa kinadada, timu ya Madira kutoka Vihiga ilipiga pia sare ya 1-1 dhidi ya Wiyeta kutoka Bonde la Ufa. Hii leo timu ya Shanderema inashuka dimbani dhidi ya Kiringari, huku Serani ikimaliza udhia na Matili Kuu katika uwanja wa Mukumu. St Anthony ikikabiliana na Dagoretti kutoka Nairobi. Mechi za kinadada tayari zishang'oa nanga. Warembo wa Madira kutoka Magharibi wanapima dira dhidi ya Lwak kutoka Nyanza. Warembo wa Wiyeta kutoka Bonde la Ufa wakishuka uwanjani dhidi ya Mbitini kutoka Mashariki. Wasichana wa Dagoretti Mixed wanakabiliana na Kombani kutoka Pwani, nao Jambini kutoka eneo la Kati wakikabiliana na wasichana wa Butere kutoka Magharibi. Michezo hii ambayo inahusisha fani mbalimbali ikiwemo netiboli, voliboli, raga, basketiboli itakamilika siku ya Jumamosi ambapo tutawajua mabingwa wa kitaifa. Kutoka uga wa Bukhungu, mimi ni Steve Shitera.